Tukisalia huko kaskazini, mwanamke mmoja mkazi wa Ibukoni wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro amejifungua mtoto mwenye mguu mmoja tu wa kushoto, lakini mwenye afya njema ambaye ni uzao wake wa kwanza. Devota Swai mwenye umri wa miaka 25 amejifungua mtoto huyo wa kike Desemba 28 mwaka jana katika hospitali ya wilaya ya Huruma wilayani humo. Mama huyo ameonyesha kushtushwa na hali hiyo, huku mganga mfawidhi katika hospitali ya Huruma Dr. Wilbrod Kiejo akielezea sababu za kisayansi za uzao huo.
Ni mtoto wangu wa kwanza. Mwanangu ana tatizo la kukosa mguu wa kushoto. Nilikuwa naomba jamii na serikali nisaidie kwa matibabu, mfano kuchongesha mguu, mahitaji mengine muhimu, mfano kigari na mengineyo, ambayo itamsaidia katika maisha yake hata ya baadaye.
Tukisema combination ya chromosome, tunajua kabisa upande wa mwanamke inatoka chromosome kadhaa 23 na upande wa mwanaume inatoka chromosome 23. Hizi ndio zinachanganyikana kuunda kiumbe kinaitwa embryo. Sasa katika mchanganyiko huo, kasoro inaweza kutokea kwenye chromosome moja ya upande wowote, ikatokea kiumbe ambacho kinakuwa na kasoro ya mguu au miguu yote au mikono. Kwa hiyo ni katika utaalamu wa biology kusema katika mchanganyiko huo basi inatokea kasoro moja, tunasema defect ya chromosome inatokea.